Habari ndugu zangu popote pale mlipo, natumaini mko na afya njema. Karibuni tena wapenzi wote wanaotumia mifumo ya SARPS. Kwa wakati huu nitakuwa nanyi katika mfululizo wa masomo yanayohusiana na namna ya kutatua changamoto za kimfumo. Leo tutaendelea na sehemu ya pili ya changamoto zinazopatikana au zile error zinazopatikana kutokana na kuingizwa jina la mkondo kimakosa au si kwa usahihi au kutoingiza kabisa jina la mkondo wa mwanafunzi. Naam, jambo hilo la kutoingiza mkondo wa mwanafunzi au kuingizwa jina la mkondo kimakosa linaathiri ripoti ya mwanafunzi, ile individual student report kama hii ambayo inajionyesha hapa. Na ripoti inaathiriwa sehemu tatu. Hii ripoti ya mwanafunzi inaathiriwa sehemu tatu kwa kosa hilo la jina la mkondo. Sehemu ya kwanza ambayo inaathiriwa ni hii sehemu ambayo inaonyesha mkondo wa mwanafunzi, jina la mwanafunzi hapa, lakini kuna hii sehemu hii inaonyesha mkondo wa mwanafunzi kama ambavyo inaonekana hapa ni empty, kwa maana haijajazwa mkondo, haujajazwa mkondo wa mwanafunzi. Sehemu ya pili ambayo inaathirika ni sehemu ya tathmini ya ufaulu. Hii sehemu ya tathmini ya ufaulu, mfumo una mrank mwanafunzi position yake katika darasa zima kama ambavyo inaonekana hapa, amekuwa na wanafunzi 24 kati ya wanafunzi 44 katika darasa. Let's say ni wanafunzi wa form 1 kwa wote, mikondo yote. Lakini hapa sehemu iliyoandikwa amekuwa katika wanafunzi dash katika mkondo wake dash. Hizi sehemu ziko empty kwa sababu haijajazwa mkondo, hakujajazwa mkondo wa mwanafunzi huyu. Hivyo mfumo hautambui ameshika nafasi gani katika mkondo wake huu. Hii ni sehemu ya pili ambayo inaathiriwa. Sehemu ya tatu ambayo inaathiriwa ni sehemu hii ya jina la mwalimu wa darasa. Sehemu hii ambayo inaonyesha jina la mwalimu wa darasa hapa imeandikwa 0. Kwa maana hii ni moja ya error iliyosababishwa na kutojaza mkondo wa mwanafunzi. Sasa kama nilivyotangulia kusema, error hii ina mazingira mawili. Jambo la mazingira ya kwanza ni ima kwa kutojaza kabisa mkondo wa mwanafunzi, au mazingira ya pili ni kwa kuandika kimakosa, kuandika jina la mkondo kwa kukosewa. Sasa nianze na hii error ambayo ipo hapa. Error hii ni ya kutojaza mkondo wa mwanafunzi. Ndio maana hata sema mkondo hapa ipo ni empty kwa sababu haujajaza mkondo wa mwanafunzi. Twende tukajaze mkondo wa mwanafunzi kisha tuangalie namna ambavyo hii error itakuwa corrected. Nikirudi home kisha naenda kwenye registration. Kwa maana ukigundua hilo tatizo nenda kwenye registration, alafu nenda kuangalia sehemu hii ya stream, utakuja kuona hakuna mwanafunzi ambaye amekuwa assigned na stream yoyote hapa. Mimi niandike, let's say huyu ni stream form 1A, then nitacopy hapo kisha nitapaste kwa wale wa form 1A wengine, then nitakuja kwa hawa boys, stream B, then nitacopy, nitakuja paste kwa stream B. Kisha nitarejea sasa, nimeshamaliza kujaza majina ya zile streams. Bila shaka nikirudi sasa home, nikienda kwenye matokeo yangu, nikienda kwenye report, naangalia tayari umeshamwasaini mkondo huyu ni mkondo 1A, lakini pia nikienda kwenye ile sehemu ya tathmini tayari inaonyesha mkoa mwanafunzi wa 8 kati ya wanafunzi 21 katika mkondo wake wa 1A. Lakini pia nikija hata katika hii sehemu iliyoandikwa jina la mwalimu wa darasa, tayari lile jina la mwalimu wa darasa limesha pia. Kwa utakuwa hiyo error umesha icorrect katika namna kama hiyo. Narudia, error hii imetokana na kutojaza mkondo wa mwanafunzi. Tukaangalie yule ambaye amejaza jina la mkondo kwa kukosea. Nikirudi home, nikaenda kwenye registration. Na kama ambavyo inaonekana hapa majina ya mkondo imewekwa. Sasa Huwa inaweza ikatokea umejaza majina ya mikondo na ukajiaminisha kwamba umejaza majina ya mikondo, lakini kumbe jina la mkondo ambalo limekuwa assigned halijakuwa compatible na zile setting ambazo umezifanya zipo katika mfumo ambazo unazifanya wewe mwenyewe. Na setting za mikondo zinapatikana katika kuandika katika ile sehemu katika processing result. Nikirudi home kwenye processing result hapa, nikija kwenye complete report na ikuta hii sehemu ambayo unaweza kufanya settings za mikondo, majina ya mikondo pamoja na majina ya walimu wa hayo madarasa. Sasa kwa maana majina ya mikondo ambayo utakuwa utaassign kule katika registration yatategemea na hiki ulichokiassign huko. Mathalan hapa mwalimu wa form 1A huyo ambaye anaitwa Talha Aljudi, na jina la mkondo wenyewe ni 1A, lakini angalia namna ilivyoandikwa 1A. Kati ya 1 pamoja na A kuna space kati yao, kati ya hizi herufi mbili au hizi herufi mbili kuna space. Ikiwa sasa utaassign tofauti na hivi ambavyo umeassign hapa, bila shaka mfumo hautatambua hicho kingine kilichoandikwa, kitatambua hiki kilichokuwa assigned hapa. Nirudi back home, kisha niende kwenye registration, tuangalie sasa namna gani ambavyo unaweza ukawa umekosea. Pia kwa wale ambao wanatumia Microsoft Office version kuanzia 2010 na kuendelea, 2010, 12, 13 na kuendelea, wao yawezekana isiwe shida sana, kwa sababu wao wataletewa drop down list hapa. Utaletewa drop down list, maana yake uta select then uta copy, na ukiingiza kingine manually, nikiingiza let's say hapa niingize DF, yani na jina la mkondo hapa iwe ni DF, nikiinta itani alert itanipa warning, kwa maana makosa ya nasema majina ya mkondo yaliyotumika yanatumika yale yaliyoandika katika orodha ya mikondo. Kisha anakupa direction, nenda processing results, kisha nenda complete report, kwa maana itakupeleka kule ambapo nilianza kukuonyesha mwanzo, kwa maana nenda kafanye setting kule ikiwa unakusudia kubadilisha majina ya mikondo. Lakini hii pia itakukumbusha kwamba umekosea, kwa maana hata kama uliingiza kwa makosa itakukumbusha kwamba umekosea. Lakini pia unaweza ukawa unatumia version ya 2010 na kuendelea, lakini ukakutwa na hilo tatizo katika mazingira gani? Hukuingiza jina la mkondo manually hivi, isipokuwa ulitumia option ya copy and paste. Yani ulikuwa na majina kwenye Excel, kwenye template fulani, ukacopy yale majina pamoja na mikondo yake ukapaste katika mfumo wa SAPS. Sasa ulichokuja kupaste hapa kitakataa. Kitu chochote ambacho kitakuwa kimeingizwa kwa kupaste kitakubali, kwa maana ile error haitakuoni kwa ile error. Kwa mfano mimi nichukue hapa, mfano nimeandika hapa 1A, lakini 1A hii hakuna space baina yao. Nikiingiza hapa manually hii 1A, naingiza hapa 1 alafu A, sijaweka space kama ilivyokuwa pale. Nikiingiza itaniona, itanionya kwamba nimekosea, kisha nitakata. Nikikata itanirejeshea ile ambayo ni ya mwanzo. Sasa nataka ni copy hii 1A katika cell hii. Ninachukua mfano kama ndio umechukua katika template nyingine, na icopy hii alafu naenda kuipestia hapa. Bila shaka itakubali. Nikipestia itakubali hapo, haitaniona. Sasa hii 1A iliyokuwepo hapa ni tofauti na 1A ya chini, kwa maana 1A iliyokuwepo hapa haitambuliki na mfumo, kwa sababu ni tofauti na zile settings zilizofanywa kule katika complete report. Sasa nikienda kuangalia ripoti ya mwanafunzi huyu ambaye nimemwassign 1A ya sample ile, tuangalie kilichopo kule. Nikija katika ripoti ya mwanafunzi, naambia hapo mwanafunzi huyu ni mkondo 1A, na unaweza kuangalia 1A iliyokuwepo ni ile ambayo haina space baina ya hizo herufi mbili, lakini nikija hapa inaniambia kwamba mwanafunzi huyu amekuwa ni wa kwanza kati ya mwanafunzi mmoja.
Kwanza kati ya mwanafunzi mmoja, kwa maana inaonyesha katika ile orodha ya wanafunzi waliokuwepo, mwanafunzi ambao ina 1A ya sampuli ile ni mwanafunzi mmoja katika wanafunzi wote. Kwa hiyo mwanafunzi ni wa kwanza kati ya mwanafunzi mmoja katika mkondo huo wa 1A. Lakini shida itakuja kutokea, utakuja kugundua kwamba umekosea ukija katika sehemu ya jina la mwalimu. Kuna jina la mwalimu wa darasa inaandika false. Hii tayari ni shida, hii ni error, ambayo error hii sasa inatokana na namna ilivyojazwa kule mkondo, umejazwa mkondo kimakosa. Yaani jina la mkondo lililojazwa limejazwa kimakosa. Nini unatakiwa kufanye? Unatakiwa urejee sasa katika registration kule uangalie huyu mwanafunzi nimemwasaini vipi mkondo. Utakuja kuona umeingiza kwa makosa. Ili kucorrect, maana yake unaweza ukafika pale uka select pale 1A ya kawaida ile ambayo ina space, ambayo ukishamaliza hivyo utarudi back ili ukaangalia matokeo kama tayari yameshakaa vizuri kwa mwanafunzi huyo husika. Unaweza kuja kuangalia hapa tayari ishamletea ile 1A ambayo ina space baina yake. Alafu ukiangalia hapa jina la mwalimu wa darasa tayari ilishamwasaini kwamba mwanafunzi huyu 1A mwalimu wa darasa ni Talha Al-Judi. Kwa hivi itakuwa tayari umesha solve hiyo error. Lakini cha kuongezea, tayari ukirudi katika registration pale tayari utakuta formatting ya ile cell ya mwanafunzi yule ambayo kuna yule ambayo mwanzoni alikosewa kuingizwa jina la mkondo wake kwa kukosea, tayari zimetofautiana formatting yake na ile cell zingine. Ili uweze kurekebisha settings zifanane, basi chukua tu copy cell yoyote katika hizi ambazo zipo vizuri, copy alafu nenda ka paste pale juu, utakuta tayari formatting yake imeshalingana na zile zingine. Hivi ni namna ambavyo unaweza ukacorrect error inayotokana na makosa haya ya kimkondo. Kwa wale ambao pengine wanapendezwa na mifumo hii, basi wanaweza wakawasiliana kwa kupitia namba ambazo zinaonekana katika video hii. Asanteni kwa kunisikiliza na karibu katika masomo mengine.